Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Niko na mfalme Mzee Yusufu ambaye pia ni moja kati ya msanii ambaye amehudhuria kwenye tuseme halfa ya mama hafla, of course, thank you sana.
Hafla.
Mama Sema na Mwanao ambayo imefanyika maeneo ya Karimjee. Tunataka tuzungumze naye mengi sana, na ni moja kati ya mtu pia ambaye alionekana kwenye mkutano wa uteuzi wa Steve Nyerere. Heshima yako kiongozi.
Ah, mimi si jambo, nashukuru.
Uko salama?
Namshukuru Mungu. Na wewe uko vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza mama anatimiza mwaka mmoja Mzee Yusufu. Hili unalizungumziaje kwa upande wako kwenye kazi zote za mama toka ameanza mpaka sasa hivi, mwaka mzima umetimia sasa. Kwa upande wako unamzungumziaje mama ndani ya mwaka mmoja?
Mama kwa Kiswahili chepesi ambacho cha vijana zaidi, mama akaupiga mwingi sana sana, kiasi kwamba kuna vitu vimefanyika haraka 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 bila kutegemea, kwa sababu unajua watu viherehere wale walikuwa wanaongea ongea wanafanya fanya mambo ya ajabu, lakini mama akaupiga mwingi kiasi kwamba mimi nampongeza sana, nampongeza sana mama sana sana sana, yani pongezi zake na kumwombea pia dua dua nyingi sana, Mwenyezi Mungu ampe uhai na umri aje atusaidie zaidi.
Ubani. Okay, mama ameonekana design fulani hivi kama kuwapa kipaumbele sasa hivi wasanii. Mzee Yusufu unalizungumziaje tofauti na labda vitu vingine ambavyo tumekuwa tumevizoea vikipewa kipaumbele. Sasa hivi wasanii mnaonekana sasa mnapewa ile heshima yenu kuanzia kwenye serikali mpaka kwenye jamii.
Labda niseme viongozi wengi wametoa nafasi, lakini yeye kazidisha, yeye kazidisha kwa sababu ya mapenzi yake, na imani kubwa ni mapenzi ndio yamefanya mama kufikiria hili, na pia huruma kwa watu wake, wasanii na tabu tunayoipata, dhiki hizi zilizokuwa hazishi.
Okay. Okay. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo na imani mama hilo nalofikiria. Kwa hiyo ndio maana tunakula supu ya matunda ya mama.
Okay.
Yeah.
Sawa, moja kati ya jambo ambalo limekuwa likizungumzwa sana na baadhi ya watu na watu kwenda against ni kuhusiana na uteuzi wa Steve Nyerere.
Yeah.
Watu wanataka kufahamu Mzee Yusufu, kwanza ulifanyika mchakato gani mpaka akapatikana Steve? Lakini watu pia wamekuwa wakiuliza Steve ni mtu ambaye anadili sana na Bongo Movie. Why sasa Steve nao sasa yupo kwenye masuala ya kusemea muziki? Hili unalizungumziaje Mzee Yusufu?
Kwanza nitoe labda ufafanuzi.
Okay.
Wanapouliza kwamba ameteuliwa kwa vipi, ile ni shirikisho.
Okay.
Shirikisho ni muunganiko wa vyama vyote vya mziki vyote.
Ndio.
Kuna tarabu, kuna bongo flava, kuna gospel, kuna injili, kuna dansi, kuna rumba, kuna disco, kuna wacheza dansi. Sawa eh?
Ndio.
Yaani wale wanenguaji wale wapo kwenye mziki.
Okay.
Kwa hiyo shirikisho linasimama ili liwe shirikisho ni la vyama vyote. Sasa shirikisho kama shirikisho ndio limemtaka asemee shirikisho.
Okay.
Hivi leo shirikisho lina miaka 5 nyuma, lakini limezungumzwa jana na juzi, vyombo vya habari vimezungumza jana na juzi, ndio imeonekana hili ni shirikisho. Sasa kama kuna watu wanaona sisi hatutaki tusemee, hakuna shida. Wao wana vyama vyao, wanateua msemaji wao.
Okay.
Bongo Flava inaweka msemaji wake P-Funk Majani, au Wakazi, au Nay wa Mitego, au so and so, au Diamond, au so and so.
Ndio. Au Diamond.
Sawa?
Ndio.
Wao wanaweza kuweka msemaji wao, lakini shirikisho, bodi ya shirikisho, bodi manake kila kiongozi aliyekuwepo kule, unajua tukipiga kura Bongo Flava wana kura, wapiga kura hawa wanne, Tarabu hawa wanne, na vyama vyote vinawapiga kura hawa wanne.
Ndio.
Sasa vyama vyote vikipiga wakabaki wao wanne, naye anapata.
Okay.
Sasa hili ni shirikisho. Wao wanataka msemaji wao mwenye uweledi, mwenye kuongea ki-English, mwenye kuongea Kijerumani, mwenye kuongea usomi, mwenye kunogeshwa, wamweke wa katika chama chao.
Somi. Ndio. Ndio.
Hii bodi haiwezi kutetereka kwa sababu ya hizo kauli.
Okay.
Na halafu Ubaya waliosema wengi bado hawajajiunga na chama chao, kwanza wajiunge.
Una maana unataka kuzungumzia Diamond Platnumz hakujiunga wala Nay wa Mitego, maana hao ndio watu ambao wameonekana.
Mimi ndo makamu wa rais wa shirikisho, najua kila msanii aliyejiunga na chama chake.
Ndio.
Sizungumzi vitu kwa kunania.
Babaika.
Diamond hajajiunga, huyo Nay wa Mitego hajajiunga, na wengine wengine. Wakazi yupo, lakini wengi 90% ya waliosema hawajajiunga na chama chao cha Bongo Flava. Ili kitimie shirikisho, kuna Bongo Flava, kuna sijui tarabu, kuna dansi, ndo nakwambia tena, sawa. Kwa hiyo wao wanaweza kuteua msemaji wao, wakawa wanawasemea Bongo Flava tu, na sisi kama tunataka tukaweka msemaji wetu, hata tusemea taarabu tu pale, anasema overhaul kwamba lile lilosema yeye, kama kule Bongo Flava unaona kitu kizito, yeye anakuja kutia chumvi na ndimu na pilipili, linakuwa lile jambo linakwenda vizuri, kwa sababu hasemi kitu anachokitaka yeye, atasema kauli tunazotaka sisi.
Ndio. Okay. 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 So kwa hilo ambalo sasa linaendelea kutokea, watu wanasema bwana, ni kama mchezo mchafu umefanyika hivi kupata uteuzi wa Steve Nyerere. Mzee Yusufu, waambie chochote watu wanaoambao wanahisi kama kuna janja janja yoyote ambayo imefanyika kwenye uteuzi wa Steve Nyerere, kwa sababu wanasema Steve Nyerere za kwake Bongo Movie, haya kwenye masuala ya muziki amefuata nini? Inawezekana Steve hajui hata maana ya EP, watu wameandika kwenye peji zao, na moja kati ya mtu ambaye ameandika ni Roma Mkatoliki. Lizungumzie hili mzee Yusufu.
EP sasa pengine hata mimi sijui hiyo EP ni nini. Kwa nini? Sababu mimi pengine sijui hiyo EP, sawa, lakini kutokujua kitu sio sababu. Sisi tutamwambia tunataka hiki na hiki na hiki kisemee. Umewasikia Bongo Flava msemaji wao kasema nini?
Ndio.
Umenotice maana sasa yeye atachombeza na chumvi zake na pilipili, lile jambo lizidi kwenda mbali. Hizi ni interest tu.
Okay.
Mtu ana kikundi chake, anajua nina influence ya kufika kwa viongozi, nitaingia mwenyewe. Wengine wakienda shirikisho sasa watakuwa wanaingia wasanii wengi sasa kule. Ni hicho tu, kuna vitu fulani mtu anataka influence zake tu. Na hao wanaosema kama kwa wana nia njema, wanasema kwa nia njema, waweke msemaji katika eneo husika la kwao, awasemee matatizo yao. Huyu tumemweka kwenye shirikisho, huyu ili aondoke, ataondoka kwa njia moja, bodi, njia mbili.
Ndio.
Bodi iteue uteuzi, itengue uteuzi huu, ama mkutano mkuu wa vyama vyote iseme bwana, mkutano vyama vyote vimesema hatumtaki fulani, mkutano mkuu ndio unaweza kutoa hizi nyimbo tu kama tunavyosikiza za Diamond, za Alikiba, za nani Konde Gang, tunasikia tu naelewa, ni kama hizo tu nyimbo tunanogewa nazo tu, tunasikiza vizuri.
Ndio. Ndio. Lakini sio kwa maneno maneno ya Instagram. Ndio. Ndio.
Kwanza nyimbo nyingine zinakuwa zinafundisha.
Ndio.
Kwa hiyo kuna maneno yao mengine mazuri mazuri sana. Kwa hiyo kwenye mkutano tarehe 21, 22 watakwenda kufahamishwa taratibu ziko hivi na hivi na hivi.
Okay.
Tatizo watu wanapenda sana kuongea nje ya box, hawataki kuongea ndani ya box.
Hawajui chochote ndani ya box. Okay.
Bongo Flava wamefanya mkutano, tumerudia mara hizi.
Mara mbili.
Wa kwanza wamegombana, tukaleta wa pili mpaka maaskari, ndio tumempata rais wao anaitwa Mike T.
We. Okay.
Kwanza rais wao ndo anatakiwa yeye wamlaumu, kwa sababu katika waliochagua na rais wao yumo.
Kapiga na kura kabisa. Kwa maana karidhia.
Tumeteua. Sasa wanataka kushawishi, wanataka kufanya nini? Sio mbaya wala sio maneno mabaya na wala nini, ila hayatasaidia.
Okay.
Ila wao wanaona kama wanasema Bongo Flava hawajui changamoto za Bongo Flava, basi wateue katika chama chao msemaji wetu huyu Bongo Flava. Shirikisho litasemewa na Steve Nyerere
Na hakuna kubadilika.
mpaka bodi ikae tena.
Sio maneno maneno ya Insta bwana.
Maneno ya Insta kama unavyo wewe unaoa mke wako mwenyewe, unaona mbona mke wako hana shepu. Sasa ije kwa hayo maneno hayo.
Itakuwa mtihani kidogo.
Wewe ni mambo kawaida, lakini msimamo wa bodi ni uko vile vile. Hatujakosea kwa sababu kama mfano sisi tuna katibu mwenezi ambaye hakuchaguliwa.
Ndio.
Yule ndo anakuwa mtu wa habari na mambo hayo. Kwa hiyo yule Steve Nyerere atakuwa anawajibika moja kwa moja kwa katibu mwenezi, Siza Mazongela.
Okay.
Moja kwa moja anawajibika kwake. Hichi kinachotakiwa, hichi umesema hiki, semea hiki. Nimewasikia Bongo Flava walilalamika hiki na hiki na hiki, msemaji wao ana maana, anaitwa, mlikuwaje, tuliambiwa hiki na hiki na hiki na hiki. Hivi nayo katika taratibu nzuri. Steve Nyerere akisema sasa limesema jambo kubwa.
Ndio.
Limesema shirikisho dude likubwa.
Lidude kubwa.
Hilo limesema sasa ndio mambo yanakwenda.
Wakumbushe kwamba Steve Nyerere ni lidude kubwa.
Kubwa sana.
Na shirikisho hawakukosea.
Shirika hatujakosea, hatujavunja katiba wala hatujafanya hizo kusema oh, msemaji awe vipi? Awe vipi? Sisi tumetaka shirikisho lisemewe na Mungu kajalia leo shirikisho watu wanalizungumzia.
Ni kweli.
Kama tungeweka mtu wa kawaida pale ningeweka kwenda.
Hakuna. Ingekuwa ni kama kitu cha kawaida.
Hata harusi huwa zinaalikwa watu.
Ni kweli.
Sasa watu waache. Sisi tunamtizama na tunazama, malengo yetu tumempa, mipango yetu tumempa, malengo yetu tufikishe hapa, na akifanikiwa kutufikisha, hao wanaosema ndio watanyamaza.
Bwana Mzee Yusufu, shukrani sana kwa time.